Mtazamaji wa Showtime Updates kupitia YouTube akaunti yetu, kinachotrend sana sasa hivi katika mitandao ni kuhusiana na couple mpya inaitwa New Item in Town. Couple mpya mjini ni couple kati ya MIMI MARS pamoja na Marioo. Sijajua story za kwamba tayari tuna couple mpya mwaka 2020 zilikuanzia. Kwa kweli ukiniuliza nitashindwa kukuambia, sijui, lakini naona sana katika mitandao, naona sana katika akaunti nyingi za umbea. Kupitia Instagram naona wanapostiwa sana Marioo pamoja na MIMI MARS. Of course mimi sijaja kukuletea hii story, labda pengine ili nithibitishe kama kweli hii couple ni ya kweli ama tu ni story za kwenye mitandao pamoja na issue kama hizo. Mimi ambacho kimenileta hapa kuhusiana na hawa watu wawili ni kama kweli hii couple ipo, wewe labda pengine unaionaje na sisi kama Showtime Updates tunaionaje, si ndio? Hicho ndicho ambacho hasa kimenileta hapa. Sawa. Kwa Marioo ukiniuliza, sijajua na wala sijawahi kusikia skendo yoyote ya Marioo kama tayari kuna dem labda pengine alikushai kutoka naye kwenye kiwanda cha Bongo Flava Music. Kwa MIMI MARS pia kulikuwa kuna stories hapa na pale tu ambazo of course hakupata nafasi ya kuzithibitisha, lakini ambacho nakielewa ni kwamba interview ya mwisho ambayo nimeiona ya MIMI MARS ambayo alifanya pamoja na Millard Ayo, si ndio? Na ni moja kati ya interviews ambazo zilitrend sana kwa sababu ni interview ambayo ilifuata baada ya interview ya Vanessa Mdee ambayo alikiri of course na kuzungumzia relationship yake mpya sasa hivi ambayo imemrudishia furaha yake katika maisha, si ndio? Yeye pamoja na Rotimi. Sasa MIMI MARS alisema kwamba haamini katika mapenzi ya kweli Bongo na labda pengine ughaibuni, labda pengine nchi labda za nje, si ndio? Na of course comments nyingi ambazo zilitolewa na watu ama watazamaji wa ile interview ilikuwa ni labda pengine kwa sababu MIMI MARS amekuwa inspired na uhusiano mpya wa dada yake wa Vanessa, kwa sababu the way ambapo Vanessa anaonekana akiwa yuko happy sasa hivi, bata ambazo anakula ndani na nje ya nchi na mambo yote ambayo anayafanya, inaonekana kama MIMI MARS ndo amekuwa inspired. Na katika story ya Vanessa ni kwamba wakati anakutana na Rotimi kwa mara ya kwanza, MIMI MARS pia alikuwepo. Kwa hiyo walikuwa pamoja. Kwa hiyo MIMI MARS ni mtu ambaye alishuhudia ile relationship ikianza from the scratch. Labda pengine ndio ilimuinspire MIMI MARS mpaka kuweza kuzungumza hicho ambacho alipata nafasi ya kukizungumza. Sasa kama couple hii ni ya kweli, sote hatujui kitu gani hasa ambacho kimetokea kwa MIMI MARS na amevutiwa nini kwa Marioo, though Marioo ni kijana mmoja mstaarabu hivi kidogo na anaonekana ni kijana tu aliyetulia kwa sababu ya aina ya maisha ambayo ametoka katika maisha magumu hivi kidogo. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo ameipata sasa hivi, umaarufu ambao ameupata sasa hivi na namna ambavyo ameweza kuhandle umaarufu huo ni kitu ambacho kinaweza kikamvutia mwanamke yoyote. Nikijaribu kumtazama Marioo na nikimtazama pia MIMI MARS, naona ni couple nzuri tu. Kama kweli couple hii ipo, ni couple tu nzuri. Japo naona MIMI MARS kama Mnyamwezi sana, labda pengine kutokana na lifestyle au ama maisha ambayo labda pengine amekulia nyumbani, kwa sababu yeye ametoka kwenye familia ya kishua zaidi tofauti na Marioo. Marioo anaonekana kama ni Mswahili hivi kidogo, lakini nadhani Mswahili akikutana na demu ambaye amekulia katika maisha ya Kinyamwezi hivi kidogo, labda kila mmoja atapata nafasi ya kumexperience mwenzake maisha ambayo labda pengine ametoka. Sometimes inakuwa ni vizuri sana kama couple ama watu wawili wakikutana ambao kila mmoja ametoka katika maisha tofauti sana na mwenzake, tofauti na ile ambayo wakati mwingine unakuta ni couple ya wapenzi ambao wametoka katika maisha ambayo kama anataka kufanana hivi. Tuliona pia kwa Jux pamoja na Vanessa, haikuweza kuendelea sana, though wote wametoka katika maisha fulani ambayo kama anataka kufanana. Kwa hiyo ni moja kati ya mfano ambao wakati mwingine mnaweza mkawa mnatoka katika maisha yanayofanana lakini bado msiweze kwenda. Wote kwa pamoja, MIMI MARS pamoja na Marioo hawajapatikana kukiri ama kukataa kuhusiana na hiki ambacho kinasemwa sana sasa hivi katika mitandao, si ndio? Lakini naona tu watu wengi wakiunganisha picha na akaunti kubwa zile za kimbea ambazo of course ni akaunti zinazoaminika zikijaribu kuwaposti na kuzungumzia kuhusiana na couple mpya ama mapenzi mapya kati ya MIMI MARS pamoja na Marioo. Marioo pia juzi kati ameonekana akiwa karibu sana na Diamond na kumekuwa kuna fununu kuhusiana na pengine labda Kuchukuliwa labda pengine kwenda WCB pale kufanya kazi pale, ama kufanya hata collab labda pengine na Diamond mwenyewe ama na wasanii wengine kutoka WCB. Bado Marioo hajapatikana kuweza kukiri ama kukataa kuhusiana na yeye kwenda WCB ama yeye kufanya collab na artist yoyote kutoka labda pengine WCB. Sijajua wewe una mtazamo gani? Weka mtazamo wako hapa kwenye sehemu ya comment, hakikisha una subscribe kama bado kwa ajili ya story zaidi hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates, lakini make sure una like pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki.